Wakati bunge likiendelea kujadili taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali yani PAC na taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021. Mabunge wamechangia taarifa hizo mbili. Mchango wa mbunge wa jimbo la Igalula Venant Daudi umejikita zaidi katika upatikanaji wa umeme, ambapo ameshauri serikali kuunda tume maalum ya kuchunguza matumizi ya fedha kwenye mradi wa umeme vijijini REA.
Nirudie maneno yako ambayo nilikunukuu siku umekalia kiti hiko kwa mara ya kwanza. Ulisema sisi wabunge ni daraja kati ya wananchi na serikali. Tunapokuja humu tumeleta mawazo ya Watanzania zaidi ya milioni 60 kwenda 70 walioko nje. Tunayaleta matatizo katika serikali yetu. Na mimi niseme nina imani na wewe, ninaamini daraja hili utakuwa kiungo kizuri cha kuweza kutufikisha maendeleo katika wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nataka nichangie, hakuna asiyejua. Lengo la kuja humu kusema ni kuishauri serikali na kupokea mawazo yetu. Leo tunavyosema huko nje, Watanzania wote wanafahamu tuna changamoto kubwa ya ukatikaji wa umeme. Hakuna asiyejua. Kila mahala umeme ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja humu kuishauri serikali, basi isitokee mtu akaona kama tunamuonea. Hapana. Tunatoa tu maelekezo ayafuate yale mawazo yetu ili twende tukatatue tatizo na kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, nimechangia hapo, nimeanzia hapo kwa sababu gani? Leo tumekuja hapa kuchangia ripoti ya kamati mbili ya PAC na LAC. TANESCO wana matatizo makubwa sana. Leo tukisema TANESCO kwenye ripoti ya CAG inasema imetengeneza faida mwaka 2019-20 walitengeneza faida ya bilioni 45. Kama waliweza kutengeneza faida, kwa nini bado kuna changamoto? Nimnukuu Mheshimiwa Waziri alisema hapa tuna matatizo mengi. Mchangiaji mmoja hapa amesema ukiangalia asset na madeni ya TANESCO ukiyalinganisha hakuna TANESCO. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuja kutoa changamoto zilizoko katika shirika letu la TANESCO. Watusikilize, na changamoto ni kuipitia hii ripoti ya CAG, itawaonyesha nini changamoto inayoikabili TANESCO kuliko kuanza kukimbia. Kama hukunitaka, kwa nini unataka nini? Hakuna mtu ambaye anataka cheo cha mwenzake hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja humu tunaleta mawazo ya wananchi. Tunapokuja humu tunaishauri serikali iende ikafanyie kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka niseme bado changamoto hipo, na tusipokwenda vizuri bado tutaendelea kuwa na changamoto. CAG amebainisha baadhi ya changamoto, lakini sasa ukija kuangalia yawezekana wamepikapika tu hesabu kuonesha wana faida ili watulizishe Watanzania, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kinachoendelea katika shirika letu. Ndio maana hata wanaongeza gharama za kuunganisha umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ichukue hatua ikiwemo kusikiliza na kufuatilia nini CAG aliandika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto za TANESCO, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana. Wote sisi wabunge, kuna miradi inayoendelea ya REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miradi inayoendelea ya REA, fedha zinazotumika ni za Watanzania wote. Tumeongeza fedha kwenye tozo za mafuta kwa lengo la kufikisha huduma za umeme katika vijiji vyetu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Venant Daudi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mchangiaji anayechangia sasa kwamba anatoa mchango mzuri sana unaohusu nishati, lakini hapo najua ni hoja ya kamati, lakini waziri wa nishati wala naibu wake hayupo.
Kwa wakati unachangia utufahamu hilo. Asante.
Waheshimiwa wabunge, nilishawahi kutoa ufafanuzi huko nyuma, nirudie tena. Serikali iko bungeni. Serikali iko bungeni. Na kwa kuwa serikali iko bungeni, tusiwe na wasiwasi. Mawazo yetu tunayoyatoa yote yanapokelewa. Yote yanapokelewa. Mheshimiwa Venant Daudi, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Ninafahamu watapitia hata kumbukumbu za bunge watayakuta haya. Mheshimiwa Spika, kuna miradi inayoendelea katika maeneo yetu. Miradi hii gharama inayotumika au fedha zinazotumika ni za Watanzania. Leo kama kamati tulikwenda kutembelea miradi mitatu katika mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuliyoyakuta huko, Mungu atusaidie. Mheshimiwa Spika, tumekwenda kukuta mkataba unasainiwa, labda mradi utatekelezwa kwa bilioni 30. Wamefanya tathmini TANESCO. Anakuja REA anabadilisha tena, anasema mlikosea kufanya tathmini, nitatekeleza kwa bilioni 37. Inaongezeka bilioni 7, zaidi ya 20%. Kama yule wa kwanza alibaini bilioni 30, kwa nini huyu anakuja miezi mitatu baadaye bilioni 7 zaidi? Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe dakika moja kwa kumalizia, nikuombe kupitia bunge lako iundwe kamati maalum ambayo itakwenda kuchunguza miradi ya REA tangu tumeanza na ilete ripoti katika bunge lako tukufu. Asante na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.